Nyota wa muziki kutoka ndani ya Tanzania Ommy Dimpoz Poz kwa Poz PKP anaendelea kutikisa na mfululizo wa matukio ya picha na mastaa ambao ni wachezaji wa klabu kubwa nchini Uingereza. Dimpoz leo ameamka na nyota wa soka ambao anakipiga ndani ya klabu ya Liverpool ya nchini Uingereza ambapo ni Mohamed Salah pamoja na Van Dijk. Na ameishia hayo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ambapo amesindikizia na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: mlete Mwarabu, naanza na Liva leo, dua zenu, akaweka na emoji ya kucheka. Fahamu kwamba Dimpoz alipata picha na mastaa hao wa klabu ya Liverpool alipokuwa huko ndani ya Old Trafford, yalipo makazi ya klabu ya Manchester United, alipokwenda kushuhudia live mtanango wa Manchester United dhidi ya Liverpool, ambapo mchezo huo uliisha kwa United kushinda goli 2-1 usiku wa Jumatatu. Aidha, Ommy Dimpoz ambaye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Manchester United, haya yanajiri kufuatia mkali huyo kupewa shavu la mwaliko rasmi na klabu ya Manchester United, ikiwemo kuruhusiwa kupiga picha na mastaa wa Manchester United, ambapo mastaa aliopiga nao picha wa klabu ya Manchester United ni nyota Cristiano Ronaldo, kiungo Fred, kiungo McTominay pamoja na golikipa David De Gea. So leo ameamka na klabu ya Liverpool ambapo ameposti picha akiwa na Mohamed Salah pamoja na Van Dijk. Kama yeye anavyosema kwamba anachokifanya yeye ni kuweza kutangaza utalii wa Tanzania kwa kuwaonyesha kama vile ile clip akiwa na David De Gea ambayo inaonekana akiwa anampa jezi ya Tanzania, na anasema kwamba yeye anachokifanya ni moja kati ya kuitangaza Tanzania kama vile alivyoweza kufanya kumkabidhi jezi ya Taifa Stars golikipa David De Gea. Wewe mwanafamilia wa eTrending na Rick Media una maoni yapi kwa hiki ambacho anakisema Ommy Dimpoz katika ule mfululizo wake wa kupiga picha na mastaa ambao anacheza katika klabu kubwa nchini Uingereza na dunia kiujumla? Of course, hii ni eTrending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.